Chini huko.
Mambo yanazidi kuwa mengi zaidi kuhusiana na Moulin, kocha wa KMC ambaye tunajua kwamba alikuwa ni kocha wa KMC kabla ya barua ambayo ameweza kuipeleka katika uongozi wa KMC kuweza kuwafikia kuhitaji kuondoka kunako viunga hivyo. Lakini kubwa zaidi sasa hivi mwenyekiti ametoka hadharani na kuzungumza tuhuma nzito akizipeleka kwa Young Africans kwa sababu anadai maamuzi haya ambayo amefanya kocha Moulin sio maamuzi yake binafsi bali ni msukumo kutoka kwa Young Africans ambao wanamuhitaji, kwa sababu katika barua hiyo kuna taarifa ambayo imedai kwamba anatimkia viunga vya Young Africans, na hivyo taarifa imedai kuwa mambo yako mengi zaidi na KMC wameonekana kuchukizwa na kile kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu kocha Moulin hajafuata taratibu zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kufuata kwa mujibu wa mkataba. Alitakiwa atoe taarifa mapema ili waweze kujipanga na kujua nini hasa kinafuata kuhusiana na kikosi chao cha KMC, lakini yeye alienda kwa wachezaji na kuwaaga. Lakini kubwa zaidi baada ya kutoka pale baada ya kutoka kuaga wachezaji ndipo barua ikienda kwa uongozi ambao waliipata muda ukiwa umeenda, na hivyo kuzua taharuki katika kikosi cha KMC. Na hivyo mwenyekiti Songoro wa KMC huyu amezungumza mengi zaidi na kutoa tuhuma nzito kwa upande wa Young Africans kwa kile ambacho anakiita ni wao ndio wanatumia pesa zao kuweza kuidhoofisha KMC kwenda kinyume na utaratibu ambao unaweza kutakiwa. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa KMC, lakini tunafahamu ya kwamba Yanga bado hawajaweka wazi kumsajili au kumuhitaji kocha Moulin kama ambavyo Ali Shabani Kamwe alifunguka na kusema kwamba bado kocha wao msaidizi yupo, lakini yuko Tanga kwa ajili ya mafunzo, na hivyo hawana taarifa kuhusiana na kocha Moulin, lakini mambo ameshakuwa mengi zaidi. Tunasubiri kuona mwisho wa hili jambo utakuwaje. Tujuze maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.